Mifano mingine katika tuliyosoma huko olevu huko kwenye zile novels, zile tamthilia, vitabu vya tamthilia vile, zile ndo hizi hizi zinazoektiwa, ndo hizi hizi wanazoekti hizi series hizi ndo hizo wanachukua kule. Asili hizi pia zinaandaliwa kwanza kimaandishi, kisha ndo watu wanakuja wanavaa uhusika, wanaekti, si ndio? Ndivyo taratibu katika mambo ya tamthilia. Unakuta imeandaliwa sasa. Tena unakuta hii movie zinazo muandaaji ni mwingine wala umuoni pale. Anaandaa movie yake, si tamthilia yake anauza. Watu wanavaa uhusika, ndo hizo. Sasa katika tuliosomeshwa huko ambao na nyinyi pia mtasomesha walimu, ni zile novel zile. Nitataja zile ambazo tumesoma sisi miaka kabla ya 2010. Kabla ya 2010. Sijui baada ya hapo kama ni hizo au zimebadilishwa, lakini kama zimebadilishwa itakuwa na hali mbaya zaidi, kwa sababu waliozisoma kabla yetu zilikuwa zina nafuu kuliko tulizozikuta sisi. Tumeelewana? Kama zitakuwa zimebadilishwa zitakuwa na hali mbaya zaidi. Tutapigiana mifano ili muelewe inshallah. Vita dhidi ya ndoa. Tumeelewana? Sio vita tu ya maneno, msioe, msioe. Hamna mtu atakwambia usioe. Atakutengenezea barabara mwenyewe utasema sioi, sitaki kuoa, haifai kuolewa. Wewe sasa unaanza kupiga makelele, Muhammad, Abdallah, Muislamu, unaanza kupambana. Yeye amekaa kimya, ajue safi, ameshatiki, tumefanikiwa. Ingine katika tuliyosoma ni baadhi ya tamthilia ambazo tulisoma, zingine za Kiswahili, nyingine za Kiingereza. Katika zile za Kiswahili kuna kile kitabu cha yule jamaa wa sensa yule, Ngoswe, kipo mpaka sasa hivi. Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Kile bwana mimi siachi kukitolea mfano kwa sababu kilinikera sana. Ukweli hasa wallahi kilinikera sana. Hebu ukakinunue alafu anza kukisoma upya baada ya kukuambia haya maneno, alafu fuatilia, fanya uchambuzi, si ndio? Fanya uhariri wa kile kitabu sasa. Dhamira kuu ilikuwa ni nini? Dhamira nyinginezo katika dhamira yale ambayo faida za kitabu kile, amekusudia nini kuandika? Katika yaliyokusudiwa pale ni kupambana na ndoa za mke zaidi ya mmoja. Sawa? Kupambana na ndoa zaidi ya mke mmoja. Moja hiyo. Jambo lingine lilokusudiwa pale ni mahusiano nje ya ndoa. Ngoswe na Mazoea mpaka wakatoroshana. Mahusiano nje ya ndoa. Afisa sensa akabeba nini? Akambeba binti. Walikuwa na mahusiano. Na mama yake Mazoea akaulizwa akasema, nilikuwa najua, nilikuwa naonaona. Alikuwa anaona kwamba wana mahusiano lakini akatazi katika dhamira ambazo wanazielekeza pale. Alafu ile ndoa ya yule mzee, angalia taswira ilivyotajwa ile ndoa. Angalia taswira yule mzee mwenyewe yule. Alikuwa na wake zaidi ya mmoja. Nilikuwa nasoma, kuna mchambuzi akawa anaelezea miongoni mwa dhamira za ile tamthilia. Katika dhamira ambazo zimekusudiwa kwenye ile tamthilia ni ndoa za mitara. Kwa hiyo nitasomea. Kwenye mhariri, alikuwa anahariri kile kitabu. Katika walimu ambao ndo nyinyi, mhariri anaanza kutaja, sema miongoni mwa faida pale ndoa za mitara. Ndoa za mitara. Yule mzee Ngengemkeni ana wake wawili. Ni kweli alikuwa na wake wawili pale. Mama Mainda na Mama Mazoea. Mama huyu na mama huyu. Kuoa wake wawili kunamfanya awe na familia kubwa ambayo huenda ndio sababu ya yeye kushindwa. Ndio sababu ya yeye kushindwa kutoa huduma stahiki, hata kusababisha binti yake alaghaiwe kwa urahisi. Muona hii sura ilivyotengenezwa? Hajasema kutokuwa na maadili yule mama, kutokukemea, kukuzuia ikhtilat baina rijali wa nisa, baina ya wanawake na wanaume, kutokuweka mipaka ndio sababu. Amesema kuoa mke zaidi ya mmoja ni tatizo. Kwa hiyo kwenye mtihani, miongoni mwa madhara ya ndoa za mitara nini? Kushindwa kutoa huduma stahiki inayopelekea familia kusarambatika, kupoteza mwelekeo, unataja pale, alafu ndio ina maksi nyingi kweli kweli. Mmeelewa? Mmekumbuka sasa, sio? Tumesoma na mtasomesha nyinyi. Mtasomesha. Labda kimbilie science kule. Huko sitaki.
Kule pia utakutana na balaa zingine kwenye tauhid. Kule kuna origin of man zipo kule, kupinga uwepo wa Allah. Mtakutana na balaa zingine katika mada aliyoitaja shekhe. Utasomesha, umeelewa? Sasa mimi sio maudhui yangu, mimi niko kwenye maudhui ya ndoa. Ndoa za mitara. Anasema pia inatia shaka kama kweli Mito Mingi aliwapenda wake zake wote. Ni ile dhamira hizo za kitabu kile Ngoswe kinatia hasira, kwa sababu pia shuleni nilikuwa msomaji wa hichi kitabu. Na wale wanajua watu wale kuchukua uhalisia, walimu wale, wewe utakuwa Ngoswe, wewe utakuwa mzee Mito Mingi, alafu anatafuta mabinti fulani, wewe ni mazoea. Maana kuna nani pale, kuna mahojiano, sio? Kwa hapa ana katika kuoa pia mke zaidi ya mmoja inatia shaka. Anasema inatilia shaka mzee Mito Mingi alikuwa na wake hao. Kwenye Uislamu tumeambiwa wake hao wanne, na maana hajafikia bado ile ya Uislamu, wawili tu. Wamepigia mfano kwa ile akali al-adad, idadi ndogo kabisa, wawili. Ina maana watatu je, mimbabi aula, sio? Inatilia shaka kama mzee yule aliwapenda wake zake wote kwa kipimo sawa. Ina maana alikuwa na upendeleo. Hivi binti yako asomeshwe kitabu hichi akielewe, aje aposwe mke wa pili, ataolewa? Haolewi, utamuua. Hakubali tena. Mimi na haki pia ya kupendwa, ni wewe na mke wangu mmoja huyo huyo, na mimi niwe peke yake kwake. Kwa hiyo hizi ni katika vita pia ambazo mnapigwa kuhusiana na jambo la ndoa. Tumeelewana? Haya. Akataja katika faida miongoni mwa madhara pia, akaendelea. Anasema nafasi ya mwanamke katika dhamira kwenye kitabu kile cha Ngoswe, nafasi ya mwanamke katika jamii. Anasema tamthilia Ngoswe inamchora mwanamke katika vipengele mbalimbali. Yaani mwanamke inamshape katika aina fulani. Moja, anasema inamuonesha mwanamke ni chombo cha starehe. Alafu angalia maelezo anayoyataja pale. Anasema kijiji cha Ngengemkeni inaonekana kuwatumia wanawake katika starehe, dhana ambayo inathibitishwa kwa tabia ya kuoa mitara. Inathibitishwa kwa tabia ya kuoa mke mitara, shekhe ni mke zaidi ya mmoja. Eiwa. Ngoswe huko ndio tunasoma shekhe, olevo huko form 3 sijui form 2 anasomwa haya. Vijana tunasomeshwa. Kwa hiyo kuoa mke zaidi ya mmoja maana yake unawatumia wanawake kama chombo cha starehe. Hawana faida kwenye jamii. Haya, kazi ya mama, jambo lingine yani. Namna jamii ya Ngoswe ya Ngengemkeni ilikuwa ikimchukulia mwanamke. Mama mzazi. Mama ni mzazi na mlezi katika familia. Madhara hizo. Anasema wanaonekana hiyo kijiji cha Ngengemkeni wanaonekana kujishughulisha na kazi ya malezi baada ya kuzaa tu, afanye kitu kingine. Ina maana inamtoa mwanamke kwamba hii kuzaa na kulea sio jukumu langu. Lakini kwenye sheria ya Uislamu mwanamke katika majukumu makubwa kwenye ndoa yake ni kulea watoto wake, sio? Na kuzaa. Mtume anasema tazawwajul waluda alwaduda, mwenye kuzaa sana na mwenye mapenzi sana. Na Mtume anasema almar'atu ra'iyatun fi baiti ba'liha, sio? Mwanamke ni mchunga na msimamizi kwenye nyumba ya mume wake. Hapa binti anafundishwa kwamba hii kuzaazaa na kulea sio kazi, ni katika mambo ya kina, ina maana unanifanya mimi kama mamake mazoea, sio? Mke wa Ngengemkeni, kulea na kuzaa tu inachukuliwa kwa sura mbaya. Unaelewa? Haya, pia mwanamke anachukuliwa ni mwanamke duni, asio na mchango katika maisha au katika jamii. Allah musta'an. Mtihani sana. Hii ni tamthilia ile moja katika tamthilia tulizozisoma. Ngoswe, Penzi Kitovu cha Uzembe. Tamthilia zingine ambazo tulisoma ipi nyingine? Na nakumbuka. Watoto wa Mama Ntilie. Au hiyo ifutwe, imefutwa? Ipo? Watoto wa Mama Ntilie. Katika dhamira kuu pale wanasema ni kumuonesha mwanamke pia anaweza kujipambania mwenyewe. Masingle mothers wanaandaliwa sasa kwenye tangu olevo. Lakini anashindwa kwa pale pale mbele inaonekana waliparanganyika, walikosa huduma muhimu na nini, sio? Alafu ule watoto wa Mama Ntilie walikuwa wana mume wao pale. Yule mzee alikuwa ni chapombe tu, kazi yake ni kushinda baa. Yaani mwanamume wamemweka katika sura ya mtu wa kwenda baa na kurudi, kwenda baa Kurudi. Anaenda baji asubuhi, anarudi jioni. Alafu yule mama yule ndo kazi yake, anaenda kupambana kwa ajili ya kulea watoto. Inamtoa mwanamke nyumbani, usikae nyumbani, toka ukapambane. Umeelewana? Watoto wa mama ntilie. Hizi katika zile za Kiswahili. Na nyingine ilikuwa nini? Ha? Kilio chetu hiyo sijaisoma hiyo, sijui. Three Suitors One Husband. Ndio, ipo hiyo kwenye Kiingereza hiyo. Aiwa. Pale ndo amepambana wazi wazi na ndoa. Three suitors, wachumba watatu, one husband. Mume ni huyu mmoja. Alafu muolewaji pia ni huyu mmoja, msomi kutoka huko majuu. Pale kwenye ile tamthilia kwanza wanapinga jambo la posa juu ya posa ya mwingine. La yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi. Kwenye Uislamu ni haram. Alafu pia wanapinga jambo la mahari. Mahari imezungumza vibaya sana katika tamaduni duni. Au unadanganya? Mahari yani kama vile kumuuza mtoto wako, ni kuuza mtu. Alafu pia wanapinga binti kusimamiwa na baba yake kwenye ndoa. Ana maamuzi ya kujisimamia mwenyewe. Alivyotoka huko akakuta baba yake amemchagulia kijana. Lakini sasa wakaweka kwa sura ambayo yule mzee hachagui vizuri. Yeye anaangalia matajiri tu. Sio? Lakini dhamira pale, yani binti ana maamuzi ya kujichagulia anayemtaka. Na kuolewa kwa anayemtaka yeye. Yani hakuna kusimamiwa na mzazi wake. Wazi wazi napinga jambo la. Alafu ndo binti msomi kwenye kijiji kile. Katoka majuu kusoma. Karudi kusoma, anapambana, anakutana na mzee amemchagulia wachumba, na yeye ana mchumba wake. Ana mchumba wake wa zamani ambaye yupo tayari, yani mpenzi wake, sio mchumba, yule ni mpenzi wake. Wakaanza kueleza madhara na nini, wazazi kuchagulia mume binti. Mtume anamuelekeza mzazi, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Ameambiwa nani? Baba. Kwa sababu binti, ukweli hasa binti anaweza akampenda hata mtu Mkristo na akaona ni mtu sahihi. Wewe baba ndio utajua huyu ana madhara na mwanangu. Anaweza akakuletea rasta mtu mwenye marasta pale na unavuta bangi. Yeye ameshamuelewa kweli kweli, haelewi. Lakini wewe mzazi una mizani ya kuchunga, huyu hakufai huyu katika dini yako wala katika dunia yako. Jambo hilo likaegemezwa kwa mzazi walii, wenyewe wamepambana kulivunja pale na kulitoa. Jambo baya kabisa. Yote wanapambana na dini. Mtasimamia wazee, vitabu hivyo mtavisomesha nyinyi. Ha? Pengine mitaala ikibadilishwa mtakuja kuleta mitaala mibaya sana nyinyi kuliko hata iliyokuwepo. Allah wanusuru. Lakini mfano umesoma hivi, ukamaliza, ukachukua degree yako, ukaondoka, ukaenda kuongeza degree nyingine, ukaja ukaingizwa kwenye mambo ya Wizara ya Elimu kwenye kutunga, haujui dini yako, utakuja kuleta mtaala wa shari kuliko. Nyingine katika novo, Hawa the Bus Driver. Ndio? Hizo tumezisoma hizo. Na nyinyi mnazielewa. Nikitaja mtaala mnaanza kukumbuka zile dhamira ambazo tulikuwa tunazitaja, sio? Kitaja tu kitabu unaelewa. Na kwanza hai, kwa ni hii na hii. Hawa mwanamke Hawa, afu jina la Kiislamu Hawa binti Ibrahim. Anaitwa hiyo. Mwanamke afu ametoka kwenye kijiji cha Waislamu cha Waswahili. Aliandika kile kitabu ndio yule yule aliandika Mabala the Farmer, sio? Ndio huyo huyo aliandika hichi. Hawa the Bus Driver. Anasema katika maelezo yake, kwanza pale ni kumtoa mwanamke kwenye nyumba yake. Allah anasema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wanawake watulizane majumbani, wasitoketoke ovyo kama wanavyotoka toka katika jahilia mwanzo huko, watulizane majumbani. Hayo ndio maelekezo ya Allah kwenye Quran, Suratul Ahzab, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Wanawake Allah anasema wakae majumbani kwao, lakini pale wamemtoa, alafu ni Hawa. Kwa nini wasiseme Eva? Wametumia jina Hawa. Alafu yule mzee ni mwanafalsafa.
Ametumia Hawa binti Ibrahim. Wakati anaanza kuendesha gari ile, jamii ikawa inamshangaa. Mwanamke wa ajabu, endesha gari, kazi za wanaume. Iko kwenye kitabu pale. Jamii ikawa inamshangaa. Lakini wenyewe wanaona kwamba mwanamke pia ana uhuru wa kufanya kazi yoyote wakati wowote. Anatoka aendesha magari, vijana na wanaume huko, sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, katika njia pia mifano ni mingi, nimegusia gusia na kuashiria kwa sababu pia muda sio rafiki. Mifano ni mingi mnayo, nimetaja tu, nimeashiria. Hii ni kwenye hivi vitabu vya kawaida. Ama katika masomo mengine huko mifano pia mnayo. Kwenye upande wa tauhid namna wanavyopambana. Kwenye upande wa historia namna walivyovuruga vuruga historia. Tumesomesha historia za uongo mpaka nyie wenyewe mnajua kabisa hii ni uongo hii. Binadamu wa kwanza ameishi hapa. Ameishi hapa. Uongo tunadanganywa danganywa. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio yale maneno ya Allah. Allah anasema walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Hautoshikiwa bunduki bali watakutoa mpaka wewe mwenyewe utaanza kupambana na dini yako. Kwa hiyo mmeelewa sasa fikra za kutokuwa mmezipata wapi? Ndio huku. Na fikra za mabinti kugoma kuolewa zimepatikana huku na sehemu nyinginezo. Tunamwomba Allah tunusuru.